Kwa maana ukija ukiniambia kuna nyimbo baadhi ndio zilifanya vizuri kama vile Afrika, nje ya Afrika nakwambia Nakupenda Jay Melody. Labda wimbo mwingine ambao umefanya vizuri nje ya Afrika, obviously mimi sijaona. Sijaona kwa sababu
Popo ya ule dogo na
ya nilisahau kidogo na nyimbo bora iliyofanya vizuri zaidi ukiondoa Nakupenda, Mavokali Komando. Yes. Na nadhani hiyo ndio yani hiyo ilimfungia mwaka na imefungua mwaka. Hiyo iko very named, iko streamed kwenye nani platform za muziki nyingi katika dunia yetu. Nadhani ndo nyimbo bora ambazo sitoshangaa mwaka 2023 kama zitakuwa named kwenye category za tuzo, kwa sababu ni nyimbo ambazo zilitembea. Tumeelewa. Na hizo ukiangalia ni za wasanii wa kawaida. Ila wasanii wetu pendwa, wasanii wetu wakubwa ambao tulitarajia watupe kitu fulani, test yetu ya muziki wetu iendelee kuja, wao walijikita kuimba nanilia nani ya mapiano ambazo that's why nilipenda kidogo, labda nitamsifia kidogo Harmonize kwenye albamu yake ya Made For Us. Alichange totally. Na nadhani robo tatu ya zile nyimbo zote ni Bongo Flava. Ya wote mwenyewe ile nini iko very hot ambayo alikuwa video vixen Kajala,
Nitaubeba.
Nitaubeba. Umeona ile kitu? Ya, afu Nitaubeba alitoa na wimbo gani ule mwingine viliongozana? Nani ameloa. Umeona? Yani ndo kidogo.
Kumekuwa na listi nyingi sana, watu wanaweka wasanii wao waliofanya vizuri. Asilimia kubwa ya hao na wataja wako kwenye namba za chini kabisa. Unadhani shida ni nini kwenye hizi listi ambazo zinakuwa zimetengezwa?
Shida utimu. Alafu pia anayepanga hizo listi mzee muangalie. Anayepanga listi ni nani? Unakumbuka nishai kukuambia kitu kimoja. Ni kutoleaga mfano wa tuzo za wasanii au Bongo Flava na tuzo za wasanii wa filamu ile ilizokuwa zimeanzishwa na serikali. Na kukumbusha kidogo, nikwambia wale jamaa wakitaka kupata mshindi halisi wasipige kura wao, watupe sisi audience. Sisi ndio tunajua yupi kafanya vizuri, yupi kafanya. Sasa ukija kwenye hiyo issue, unakumbuka hiyo issue ni yeye kusema hivyo. Nadhani hata ndugu watazamaji wetu wa Hatua TV watakumbuka hicho kitu. Sasa shida inakuja wapi? Kwenye hizi list top 10 zao za mimi test top 10 naomba naweza nikaita top 10 za mchongo. Kwa sababu mtu anayetaja top 10 ndo mtu ni kiongozi wa kundi fulani wa lebo fulani. Unafikiri yule kiongozi anapotaja ile atakwambia mtoto wangu mimi mbaya? Au atakwambia mtoto wangu kafanya vibaya? La hasha, hawezi kufanya hicho kitu hata siku moja. Ndio maana nakumbuka kwenye mpira kuna kitu moja, nakumbuka siku moja kuna game ya Dar es Salaam Young Africans na Namungo. Jamhuri Julio Kiwelo aliulizwa swali. Lusajo na Mayele nani bora? Akamwambia mtoto wangu Lusajo ni bora kuliko Mayele. At the same time ukiangalia sasa Mayele yuko on top kwenye top scorer, alafu Lusajo yuko chini ajikongoja. Baada ya game kala goli zake tatu pale nne sijui zile na Mayele kafunga, akauliza, mpaka sasa unasemaje kuhusu Mayele? Akamwambia nyinyi waandishi wa habari mna nini nyinyi ase? Hivyo unataka kuniambia kwamba mimi niambie mtoto wangu ni bora kuliko mtoto wangu? Nyinyi mna akili. Mimi mtoto wangu siku zote anabaki kuwa bora kuliko. Ndio issue iliyotumika kwenye kutaja hizi categories, hizi lists top 10 za wasanii. Kila mtu ametaja ya kwake na ziheshimu. Lakini zimekaa kimchongo. Hazina uhalisia. Sijui umeelewa? Mimi siwezi ku accept top 10 aloitaja Sallam SK kwa sababu najua ni manager WCB. Sijui umeelewa? Siwezi ku accept top 10 aloitaja Babu Tale. At least kidogo ningempa heshima kwa sababu ni msema ukweli, siku zote mtu amenyoka. Angeisema Mkubwa Fella. Hiyo ni mtu ambaye yuko hivi. Yaani anaweka nyeusi nyeusi, nyeupe nyeupe, nyekundu nyekundu. Anaga hivyo. Atakwambia tu, walofanya vizuri 1 2 3 4 5 6. Na ukiona ukipanga hiyo, ukija kwenye uhalisia wa mashabiki sasa ambao wanajua msanii gani kafanya vizuri, haitotofautiana sana. Sio ila ile ya Babu Tale na Sallam SK imekaa kishabiki. Iko yani ile wameangalia watoto wetu kwanza, afu wengine fuata. Sio umeelewa? Unajua muziki tunasema kwa sasa hivi jinsi dunia ilivyokuwa, teknolojia ilivyokuwa, muziki siku hizi bwana ni streams. Streams itakupa wewe who is the best act.
Kwa mwaka ule 2022. Mimi huwezi ukaniambia eti nani, eti Marioo, Rayvanny au Jay Melody wako chini ya Lava Lava. Kitu ambacho siwezi kukubali hata siku moja. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna klabu, hakuna bar, hakuna street unapotapita, iwe vibanda vya video sio nini, utapita hutosikia ngoma za hao watatu. At least katika top 10 hizo huwezi ukaniambia hawa watu watatu kwenye WCB pale, yani let's say ndio mkoa wote wako chini, WCB ndio lebo moja. Si umeelewa? Nadhani wangeipanga vizuri. Kama wasanii wote wangekuwa chini ya WCB, wangeipanga vizuri. Wala kusingekuwa na upendeleo. Yaani pale ungekuta hata Diamond wangemshusha. Kwa sababu wanajua wote si watoto wetu. Na si umeelewa? Iko hivyo. So mimi kwangu nitakubaliana na mashabiki wenzangu na mimi ambao watapanga listi zao, kwa sababu wao ndo wanahudhuria kwenye maclubs, wanapita kwenye mabaa mbalimbali, wanapita mtaani, wanajua mziki gani umehit, msanii gani kahiti zaidi, msanii gani katoa ngoma nyingi, msanii gani yuko on peak. Tukiachilia mbali kutumia vitu vichache kama vile streams katika platform zetu za music, nadhani kinaweza kikawa kigezo kimoja wapo kizuri cha kukuonyesha, japo so halisia. Mwingine anatumia ukubwa wake, anaweza kutoa nyimbo yake ajabu ajabu isi hit, lakini watu wakastream kwa sababu imeongelea tu bwana akatoa nyimbo mbaya, afu kizingatia ni msanii mkubwa, lazima watu wataenda kustream wasikilize nyimbo gani, kwa streams zinaweza zikawa nyingi. So lakini kigezo cha streams kinaweza kikawepo kwenye kutambua mchango wa msanii gani kafanya vizuri kwa mwaka husika. Lakini kwa hizo mzee top 10, mimi hizo top 10 naziita top 10 za mchango, za mchongo kabisa ni, ila at least top 10 hizo zingetolewa na vyombo vya habari. Nazungumzia TVs, nazungumzia radios, au watu kama wewe unaweza ukatupa top 10 ambayo imenyoka, kwa sababu unapita mtaani, unakutana na audience, unakutana na watu wanavyoongelea wasanii, mwenyewe unajua kwamba hey, according to views za audience mtaani, huyu anatakiwa kuwa namba 1, huyu namba 2, huyu namba 3. Si umeelewa? Hivyo.
Msanii Nay, lakini pia hata Roma walilalamika kitu kimoja kwamba je, ina maana kwenye hizo top 10 hakuna msanii wa hip hop au singeli aliyefanya vizuri mwaka 2022?
Na ndio maana nadhani naungana na wewe, naungana nao kwa kukuambia kwamba zile top 10 list ni za mchongo. That's why na wao wameuliza, kwa sababu kwa mwaka 2022 kuna hip hop list kibao wamefanya vizuri, ukimuondoa Young Lunya, ukimuondoa Nay wa Mitego mwenyewe, kuna nani Usambade wa Champion Kontawa, ukimuondoa Kontawa yupo Stamina.
Konta.
Stamina of course kafanya vizuri sana tu. So umeona? So huwezi ukaniambia eti hawa, hata Country Boy pia yupo, yumo naye pia. Huwezi kuniambia eti hawa wote wasiopo kwenye top 10. Hapana. So wote watakuwepo, wote watakuwepo. Kama Kontawa kwanza kaufunga mwaka vizuri na akauanza mwaka vizuri. Kwa msanii kama Young Lunya, si umeelewa? Na Stamina, au huwezi kuwachomoa. Sawa, kwenye top 10 wanaweza wasifanye vizuri kwa sababu Bongo Flava wameapia wengi zaidi, but wamo. Kama so top 10 basi unapoanza ile 11 kwenda 20 wamo ni wasanii. Lakini kuna wasanii wale wasanii wao wamechongwa kwa sababu kama ni watoto wao wamewachomeka mle, ndio wamechukua nafasi za hawa Nay, Young Lunya, Kontawa, Stamina. Si umeelewa? Hawa walikuwa wanaapia huko juu. Ukiondoa hiyo mbali hip hop, Singeli kuna Meja Kunta, kuna Uchali, nadhani Dulla Makabila akakanyaga mwenyewe. Dulla Makabila angewekwa kwenye top 10, lakini kwa sababu alinyea kambi, unaona alitoa siri za kambi, ndio maana wamemweka kushoto. Sema lakini angekuwa ni baba yake ndio kaweka zile nani top 10, angeapia. Angekuwa ni Mkubwa Fella, Dulla Makabila angeapia. Lakini kwa nini hajaapia? Kwa sababu alinyea kambi. Unaona alitoa siri za kambi kule kidogo, wakawe pumbavu kaa kushoto. Umeona, lakini kuna wasanii kibao wanafanya vizuri. Top 10 yangu mimi ya wasanii bora wa Singeli nitakutajia watatu ambao obvious mara kwa mara nasikia. Nambari 1 nitakwambia Meja. Meja ka secure position yake since 2021. Alafu kaja kutufungia mwaka vizuri sana Dulla Makabila na kaufungua vizuri, lakini kuna Bala MC kafanya vizuri sana. Kuna huyu Chalio Kimakonde, nani amemuita?
Kinata kafanya vizuri, kuna mzee wa Bwaxi kafanya vizuri sana tu. Kwa hiyo huwezi kuniambia eti hawa hawajafanya vizuri. Maadili ya muziki, maadili ya kazi kwa nyinyi watangazaji na mapresenters wa radio na TV, mnavyopanga kitu mnapanga kwa maadili ya mweki nini ushabiki. Mngetupangia vizuri, yaani pale tungepata listi moja bora, kwa sababu au watu kabisa ambao wanaweza kutupangia hii listi pasipo mchongo, ma DJs.
Yes.
DJs wanatupangia vizuri sana kwa sababu wana play party kwenye radio, kwenye TV, wanaenda kwenye mabaa, kwenye kumbi za starehe, wanafanya hivyo. Ukimuuliza anakwambia, "Ah, bwana, mi klabu msanii nambari moja fulani, maana nikigonga ngoma zake ai cha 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 audi inaitika. Nambari mbili fulani ngoma zake kidogo, lakini siwezi kwenda klabu sigonge ngoma za msanii fulani." Hicho ni kipimo tosha. Sio umeona? Wale ndo wa kwenda nakwambia nambari moja ma DJs, namba mbili presenters. Ndo na wa radio, TV, wa station mbalimbali wanaweza wakatupa. Tuache na hizi station zetu za sasa hivi ambazo zinafunguliwa za ushabiki, tuziache pembeni. Tuweke station ambazo ziko neutral, zinafuata maadili ya waandishi wa habari, zitatupa kitu huge. Yeah.